Lakini nazungumza habari ya neno, ni muhimu likae kwa wingi. Uwe na neno la Mungu jingi, uwe na maandiko mengi yanakusaidia kuwa na upeo mkubwa wa kuona kiroho, kuwa na upeo mkubwa wa kuelewa mambo. Ndio maana mnapewa maji nyie, ndio maana mnapewa udongo nyinyi, ndio maana mnapewa mafuta ya mizeituni, yale ni ya kupikia chakula. Semeni amina. Mnanunua tena kwa bei mbaya, maji ya 500 mnauza 2000 kwa sababu ya uelewa mdogo. Neno halijakaa kwa wingi. Ndio maana watu wanaibiwa. Neno halijakaa kwa wingi, kwa hiyo hawaelewi, wako gizani tu. Kama wanalo kidogo linamulika tu hapa. Wakolosai sura ya 3, nasoma mstari mmoja tu, ule mstari wa 16. Kama nataka kuandika kichwa cha ujumbe, mwalimu wala lazima atoe kichwa cha ujumbe. Andika madhara ya kutoliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Madhara ya kutoliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Hebu tuseme wote, madhara ya kutoliweka neno la Mungu kwa wingi. Biblia inasema mstari wa 16. Najua umeshafungua Biblia yako tayari. Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Naomba turudie tena nyuma yangu, tusome kwa pamoja. Sema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Madhara ya kutoliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo. Kuna madhara mengi na kuna madhara makubwa sana ya kutoliweka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wa mwamini. Umeokoka, lakini neno likawa halikai kwa wingi. Ndio maana Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu madhara ya neno la Mungu kukaa kwa uchache, ama neno la Mungu likikaa kidogo, maana yake ni nini? Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105 Biblia inasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia, si ndio? Jamani, si ndio? Kwa hiyo likikaa kidogo, maana yake una mwanga kidogo. Tuko pamoja? Likikaa kidogo, maana yake una taa ndogo. Mwanga kidogo hauwezi kumulika pakubwa, huwezi kuona vitu clearly, vitu waziwazi. Ukiwa na taa ndogo, kamwanga kidogo, unatembea usiku wa giza, unaona hapa tu, huwezi kuona vitu vilivyoko wapi, vilivyoko kule mbali. Kama neno la Mungu ni taa na kama neno la Mungu ni mwanga, ndio maana Biblia inasema likae kwa wingi. Unakuwa na limwanga likubwa, limwanga jingi, kama Kiswahili kingeruhusiwa. Unaona mbali. Hata ikidondoka sindano, mwanga ukiwa mkubwa, sindano inafanya nini? Inaonekana. Lakini nazungumza mambo ya rohoni. Mtu ambaye neno la Mungu halikai kwa wingi ndani yake, limekaa kidogo, ana mwanga hafifu, hawezi kuona mbali, na mitego midogo midogo ya shetani ni rahisi sana kwa mtu huyu kuweza kufanya nini? Kunaswa. Vimashimo shimo vidogo hawezi kuviona katika njia yake ya kiroho. Unashangaa amenaswa, maana neno linakaa ndani yake kwa uchache. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno la Mungu pia ni mwanga na taa ya njia, maana yake ni nini? Mwanga ni ufahamu, mwanga ni uelewa. Kama mwanga ni ufahamu na kama mwanga ni uelewa, ukiwa mdogo, maana neno lina enlight, Waingereza wanasema linaangaza ufahamu wa mtu. Jamani, tuko pamoja?
Neno la Mungu lina muenlight mtu kwenye mind yake, yani linaangaza mtu kwenye ufahamu wake, linaangaza kwenye akili ya mtu. Neno la Mungu linampa mtu uelewa mpana, linampa mtu wa Mungu ujuzi mkubwa. Nilikuwa nasikiliza juzi juzi mtandaoni, walimu fulani hivi wawili wakajitokeza, wanafundisha habari ya fungu la kumi, kwamba fungu la kumi huo ni wizi wa wachungaji. Wangapi walisikia ile? Pola hela za washirika, kikaenda kikarudi, na wanasoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3. Na ile sura ya 3 ukisoma nyewe wenye Biblia ambazo ni titled, zile zenye vichwa, utaona waliokuwa wanazungumziwa pale ni makuhani, si ndio? Waliokuwa wanazungumziwa pale mahususi kabisa ni makuhani. Na ile mwalimu anasema sasa, wewe ambaye sio kuhani, mimi na wewe leo sio makuhani, tunatoaje fungu la kumi kwa mfano? Kwani sisi ni makuhani? Sasa kama neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako, limekaa kwa uchache, na kwambia unaanza kumuibia Mungu, unaanza kumkosea Mungu. Sala, kumbe tumedanganywa miaka yote, tumeibiwa. Maana ufahamu wake ile nabii sijui mtume ile umeishia hapo, ni jina kubwa, lakini ufahamu wa kiroho mchache. Jina kubwa, lakini neno ndani yake anajua hiyo tu. Sasa hajui leo Agano Jipya makuhani ni akina nani. Ukienda kusoma Petro pale sura ya 2 mstari wa 9 utaona Biblia inasema sisi tuliookoka ndio ukuhani wa kifalme. Nasema hivi, ukisoma kwenye Agano Jipya kwenye kitabu cha Petro pale sura ya 2 mstari wa 9 pale anasema sisi tuliookoka ndio makuhani. Sasa nabii na mtume huyu anajua ile tu. Hana neno la Mungu kwa wingi, hana neno Mungu kwa upana wake, ila jina ni kubwa, ni nabii. Akihubiri akiunguruma mpaka spika zinataka kupasuka, lakini neno limekaa ndani yake kidogo, ufahamu kidogo, uelewa kidogo. Hajui makuhani leo ni nani. Yaani hilo tu Petro sura ya 2 mstari wa 9 yenyewe imeshampiga chenga. Haijui mpaka mkamwamshe, we twende, mwambie mwenzako twende tukasome Petro sura ya 2, waraka wa Petro mtume sura ya 2. Sisi tunatakiwa tujae neno la Kristo kwa wingi, jingi, mwanga mkubwa, taa kubwa, inaona mbali, tunaona kila kona, tunaona kila kitu. Semeni amina. Jamani, semeni amina. Hamna, nisubiri niwasomee, sio? Twende sura ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Petro uliandikiwa nani? Ulitumwa kwa nani? Unamuhusu nani? Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Petro mtume wa Yesu Kristo, yani ndio mwandishi, anawaandikia nani? Kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na iwe na amani na ziongezwe kwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Petro anawaandikia waamini wa Agano Jipya. Waraka huu wanaandikiwa waamini wa Agano Jipya. Sisi tuko Agano la lini? Jamani, sisi tuko Agano la lini? Ndipo anapoenda sura ya pili sasa mstari wa 9, hao anaoandikia waamini wa Agano Jipya. Mstari wa 9 ndo anaowaambia kwamba ninyi, bali ninyi ni mzao mteule, ninyi ni ukuhani wa kifalme, ninyi ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyoita mtoke katika giza na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo makuhani wa leo ni sisi tuliookoka, ambao Petro anaandika ujumbe huu kwao. Sasa nikaona wale jamaa zangu na majina makubwa yale na nini, yani neno liko ndani mwao kidogo.
Kwa hiyo hawafahamu. Limemulika tu hapo kwa Malaki basi. Limeishia hapo. Waraka wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 hawana. Usione wana majina makubwa, wanapiga kelele, spika zinataka kupasuka. Yaani ile ni kiasi cha kununua spika zenye nguvu. Halafu mwambie tu operator kule, hebu niwekee bezi hapo na treble hapo, na nipandishie, alafu nikikoa tu hapa mpaka na bati kule juu zinatetemeka. Kudraw attention, kuchukua tu akili yako. Alafu naona aisee, ana upako. Hana upako, ana kelele. Na alijui neno bado. Katika mapana yake analo neno kidogo. Na kwa sababu malengo yao makubwa huwa ni kutafuta ugali, huwa ni kutafuta chakula, hawalimi kama sisi hivi. Unajua Petro, unajua Paulo mtume alikuwa na makanisa Asia yote ile, Filipi, Kolosai, wa Thesalonike, wa Korinto, kote huko Galatia. Paulo ndo askofu wa yale makanisa mengi, lakini alikuwa bado anafuma hema. Semeni amina. Kwa sababu yeye kuhubiri injili na kufanya kazi ya Mungu hakuwa anatafuta kujaza tumbo, hakuwa anahangaikia, hakuwa anaganga njaa, alikuwa anamtumikia nani? Mungu. Ili aishi anafuma mahema. Hawa wale hawa wanaishi kwa, anabeba Biblia anafunga tai kama mimi, kumbe anatafuta ugali. Ndio hawa hata hawana muda neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwao, na hawalimi wala wafugi. Sasa nyewe wengine mkitukuta sisi tunalima tunafuga, mnadhani tumepoa. Tunalielewa neno la Mungu kwa upana. Semeni amina. Semeni tena amina. Wanasingizia tu mtumishi wa Mungu lazima ajifungie saa zote, aombee watu, kikaenda kikarudi. Kuna mtu aliombea kanisa kama Paulo na alifuma na mahema, kuna kitu kililala. Kazi ya Mungu haikwenda. Alimlemea mtu. Sasa mwambie mwenzako funguka. Sasa mimi nirudi kwenye somo. Mwambie mwenzako mchungaji anakurudisha kwenye somo. Yote hiyo ni kwa sababu neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani ya mtu, na ni mtu yoyote. Anaweza kuwa mtume, neno la Kristo halijakaa kwa wingi ndani yake. Anaweza kuwa mchungaji, neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yake. Anaweza kuwa mshirika kama ninyi hivi, kama wewe hivi, lakini neno la Mungu halijakaa kwa wingi ndani yako. Anaweza kuwa askofu, lakini neno la Mungu halijakaa ndani yake. Ni kwa mtu yoyote neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi, maana ni mwanga, ni taa ya njia. Semeni amina. Kwa yoyote, kwa sababu ukiwa na cheo kikubwa ukijitaja jina kubwa, haina maana kwamba hiyo inakugarantii kwamba sasa neno litakaa. Ili neno ni likae ni juhudi na bidii ya mtu mwenyewe. Musa anamwambia Yoshua, Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Na kinywa pale ni cha roho na cha mwili. Yatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Hii inategemeana na namna ambavyo wewe na mimi tutakavyokuwa na juhudi ya kuhakikisha kwamba kitabu neno la Mungu halikai mbali na sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa karibu nalo, tuna muda, tunasoma, tunatafakari na tunalihamisha kutoka humu lihamie wapi? Kwenye moyo, na jingi likae kwenye moyo. Hata wangekuja wanyang'anye Biblia, wewe unaweza kuendelea kuishi maisha ya kumcha Mungu. Maana Yesu alipokuwa kule mlimani anajaribiwa, hakwenda na Biblia kule. Alikuwa amejaa neno. Shetani anapomjia anapakua, anampa vidonge vyake. Shetani akija anataka kumjaribu, anapakua neno jinga nalo ndani yake, anampiga kwa neno la Mungu, maana neno la Mungu ni upanga. Akamshinda, amemtoa knockout. Hakuwa anapekwa hapa imeandikwa hapa. Lilikuwa linakaa kwa wingi ndani yake. Akija kumjaribu kwa mambo ya sifa, analo limekaa linalohusiana na mambo ya sifa, anampiga knockout. Akija kwa mambo ya uhitaji na njaa, neno la Mungu liko ndani yake, anachukua neno analo jingi. Mtu ataishi kwa mkate tu, Bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Na anamwambia imeandikwa, na ni kweli imeandikwa. Anapakwa huku. Mwambie weka neno la Mungu jingi huku la kutosha. Hata shetani akikujia unapakua tu, ya kupakua tu, unamshinda kirahisi. Mseme amina. Kwa hiyo anasema neno la Mungu likae kwa wingi. Linapokaa kidogo, maana yake ni sawa na una mwanga kidogo, maana yake ni sawa na una ufahamu kidogo, una uelewa mdogo, inakuwa rahisi kudanganywa. Mseme amina. Na ndio maana watu wa leo, wa Kristo wa leo, wengi wanadanganywa tena kutoka kwenye makanisa haya ya kiroho ambayo inahubiriwa kweli yote ya Injili, kusudi lote la Mungu, wanadanganywa kwa sababu walipookoka hawakulipa nafasi neno la Mungu likae kwa wingi ndani yao, lilikaa kidogo. Sasa anakuja mwalimu kama yule, mimi nikafuatilia pale, anapata mafollowers, wafuasi wangapi? I say watu walio like pale. Na unajua tu hawa wanao like hapa hao na kusubscribe pale wengi yani. Maana ndio wale wanaotoa fungu la 10 kama kwa mgambo. Wampenda, wampata mwalimu bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema mtu asiyetoa fungu la 10 anamwibia nani? Mungu. Lakini pia anajikaanga kwa mafuta yake yeye mwenyewe. Mungu hawezi kufilisika. Maana baada ya Mungu kukemea, Mungu atanyamazia kimya. Baada ya kukemea Mungu, Mungu akemee wanaokula, wanaoharibu. Mungu atanyamazia kimya. Mungu baada ya kufungua madirisha ya mbinguni apate nafasi ya kumwagia mtu baraka, Mungu atafunga madirisha yake. Yeye hana shida. Yaani shida ina mimi na wewe. Na uliwahi kujaribu usitoe fungu la 10 miezi 6 hivi, afu angalia hali yako ya kiuchumi ikoje. Mnaitakaga mpaka muonje na kuruhusu. Anza leo usitoe fungu la 10, jiishie, kula mwenyewe. Vizuri tuna raha zako. Kula mwenyewe. Mwezi huu wa 9 kula mwenyewe, wa 10 kula mwenyewe, 11 kula mwenyewe, 12 kula mwenyewe. Mwezi wa kwanza kula mwenyewe mpaka mwezi wa pili nakuruhusu. Maana wanasema mtoto akililia wembe mpe. Alafu mwezi wa pili mwishoni njoo nione mchungaji, mimi yani uchumi wangu mambo ya pesa yanaenda kiulaini namna hii. Mimi nitaacha kuhubiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana fungu la 10 ni kwa faida ya sisi, ni kwa faida ya wewe. Ukiacha, mimi nakwambia waliowahi kuacha mko hapa mnaelewa. Yote yajiwe mliohoji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana apewe sifa. Sasa mtu kama neno la Mungu alijakaa kwa wingi ndani yake, hata fungu la 10 hajui linamnufaisha nani. Anafikiri linanufaisha kanisa, anafikiri linanufaisha mchungaji. Fungu la 10 linanufaisha mimi ninapotoka kwa uaminifu. Mungu ananifungulia madirisha, mambo yangu yanakuwa mepesi, napata breakthrough, napata mpenyo, nikipata hela inakaa, maana ina mkono wa Mungu ndani yake. Vyuma ulete havigusi. Semeni amina. Ukifuga vinaenda, ukilima vinaenda, ukifanya biashara inajibu. Maana kuna Mungu. Mpaka inafika mahali watu wanaweza kufikiri huyu jamaa ameokoka, lakini anaanza kumtia mtu mashaka. Atakuwa labda na uchawi na nini na nini na nini. Uchawi si hatuna uchawi. Ila tukikaa na Mungu vizuri hivi, Mungu akifungua madirisha vitu vyetu vinaenda mpaka watu wanabaki wanashangaa. Kumbe madirisha mbinguni Mungu amefungua. Na hafungui madirisha afu Mungu akakaa tu. Anasema akifungua, alafu anachukua baraka kwenye hazina yake, anafanya nini? Anawamwagia. Zinakuja baraka za kumwagiwa. Hizi baraka za mangamungamu hizi hatuzihitaji hizo, nataka za kumwagiwa nyingi. Kama ni pesa zije nyingi. Tukiwa waaminifu, Mungu akathibitika kwamba kweli sisi ni waaminifu. Yaani pesa anatupa mpaka unasahau na kusahau zingine. Zilikuwa kwenye nguo, alafu unasema hivi, unajua ulisahau hela kwenye nguo. Shilingi ngapi? Mbona tunaenda kufua kwetu tunaona kuna 200,000 mle kwenye suruali. Na wamama mnajuaga mzee ana hela ama ana hela. Unajua sisi tukiwa na hela tunasahau sana, mara kwenye shati. Wamama si kweli eh? Sisi tukiwa na hela bwana, mama anajua.
Yaani zingine mlisahau kwenye shati, akaenda kufua kaenda kuna hela hizi. Kwenye suruali hizi hapa. Nini anajua hapa mzee ana hela. Anachukua kwenda kufua nguo. Yaani anacheki kwenye shati hamna, kwenye suruali hamna, mfuko wa nyuma hamna. Huku hamna, anaweka pale, anachukua shati lingine, suruali nyingine. Anajua baba fulani safari hii hali mbaya. Hali mbaya. Hata mke wangu mimi huwa anajua kama nina hela. Yaani unasahau hata na kusahau zingine. Unafanya tu kukumbusha. Mimi mke wangu ananiambiaga uli hata 40,000 mle, 50,000 mle. Ziko hapa nacheka, mimi nimetumia mimi na shida wala huna ugomvi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sio za kumwagiwa, 10,000 inakunjwa mara 5. Yaani inakunjwa tena afu inakunjwa tena afu inakunjwa tena afu inafita kwa mahali fulani. Jua hapa. Leo Agnes hayupo. Wa dry cleaner kule, nguo zangu nyingi napeleka kule. Masuti yangu na nini nini. Ungemuuliza hapa, anaweza kujua mchungaji safari ana hela ama hana hela. Napeleka nguo pale nyingi. Nikienda kuchukua nashangaa kuna na bahasha imewekwa pembeni. Mchungaji, ulipoleta zile nguo, mle mwingine tuliona mna 200,000, mle mwingine tuliona mna 50,000. Nini wamewekea bahasha langu liko pale. Napeleka nguo kama suti 4 5 hivi, yani hata shilingi hamuna. Hapa napita kwenye ukame. Lakini nazungumza Mungu ameahidi atatumwagia. Alimradi sio uamini. Sasa mtu asiyekuwa na neno kwa wingi, yani haelewi hata fungu la kumi ni kwa faida ya nani, ni kwa manufaa ya nani, hajui. Kumbe ni kwa faida ya yeye mwenyewe, ni kwa faida, kwa manufaa ya yeye mwenyewe, ni kwa faida ya mimi mwenyewe na wewe mwenyewe. Haelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo nasema ni mwanga kidogo, ni uelewa kidogo, ni ufahamu kidogo. Neno la Mungu likikaa kidogo na uelewa ni kidogo na ufahamu ni kidogo. Na mwanga ukiwa kidogo kupotea ni rahisi. Mchana unajua watu mara nyingi wao wapotei. Mimi nimeenda Dar es Salaam kule mwaka fulani, kulikuwa na shida ya mafuta, tukakaa sana hapo Kariakoo, tunakata tiketi za Zainabu wakati ule tunakuja Iringa mpaka saa 12 wanaambia leo gari Iringa haiendi, hatujapata mafuta. Nikatoka pale naenda Tazara kule, niingie ndani kule kama naelekea Temeke kwa ndani hapo kwa ndugu yangu mwanajeshi alioa dada yake na mke wangu. Wakati ule mimi hata kuoa sijaoa, lakini tunatoka kijiji kimoja. Nikaenda na vibasi vile nikashuka Tazara pale, giza limeshaingia kule. Naendaga mimi na kurudi siku zote mchana, sijawahi kupotea. Siku ile ni usiku, nikashuka Tazara nianze kuingia huko ndani, giza lile na mataa yale. Unajua nimezunguka, naona kama hapa ndo ninafika hivi. Hapo naona nyumba ile sio yenyewe. Narudi nashika barabara ya pili, enda sio penyewe. Usiku unapotea kirahisi. Unajua nilizunguka. Baadaye nasikia radio kwenye nyumba za watu zinasoma taarifa ya habari ya saa 6 usiku. Mi bado nazunguka saa 6 usiku nasikia taarifa habari zinasoma. Mi bado nazunguka, nimetuta jasho na jasho Dar es Salaam, mimi nakaa Dabaga. Nirudi likizo wakati huo niko sekondari. Zunguka, radio zimemaliza taarifa za habari. Baada ya saa 6 hakuna taarifa ya habari kwa miaka ile. Nimezunguka kwa sababu ni usiku. Mchana mimi nilikuwa najitokea Kariakoo, natoka wapi? Nashuka Tazara, najua barabara hii inaenda nafika. Baadaye na miguu inauma. Nikaangalia pagale fulani ina ndizi ndizi. Nikaenda pale nikachungulia, hawajafunga milango. Nikaingia kwenye kakona fulani hivi, nikachukua tofali hizi za block hizi moja mbili, nikapanga panga pale, nikabana kwenye kakona fulani. Nina handkerchief, kitambaa hiki cha mkononi ndio pekee, maana kuna mbu usiku huo. Nikafunika kichwa angalau asing'atwe, kalala mpaka asubuhi. Kulipokuja asubuhi kweupe, yani nilipokuwa napotea, mbona hapa njiani hivi, hapo ni hivi. Natokea kule kwa mtoashi mwenzangu anasema, hey. Sasa wakati mimi ni mwanafunzi unajua, wanasema jamani mtoto, maana humu nimevimba.
Mbu wamenila, nimevimba. Wanasema jamani, mtoto mbu alitaka kuua. Kwani ulipoteaje hapa jamani usiku mwenzenu? Mbona umekuja mara nyingi umerudi? Ni usiku. Mwanga ukiwepo unakusaidia usipotee kirahisi. Na sisi duniani tuko kwenye ulimwengu wa giza nene la dhambi, giza nene la shetani, giza nene kiroho. Neno ndio mwanga wetu, ndio taa yetu, hatupotei. Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Hebu sema, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Sasa ili mtu ayajue maandiko lazima awe ni mtu ambaye ameyaweka ndani ya moyo wake na yamekaa. Hatua ya pili ndio unaanza kuyaelewa hayo maandiko ya Mungu, maneno ya Mungu kwa kina, kwa mapana na kwa marefu yake. Sasa kuna mabishano pale ya Yesu na Masadukayo, watu ambao walikuwa wanaamini hakuna kiyama. Lakini viongozi wa dini yao hawa wakiamini kwamba mtu akishakufa basi ndio hadithi yake imeishia hapo. Hiyo ni dini ya Masadukayo, tofauti na ya Mafarisayo. Jamani, madhehebu hayajaanza leo. Mwambie mwenzako madhehebu hayajaanza leo. Yaani hata Yesu alikuta madhehebu yapo. Kwa hiyo ukimkuta mtu ana babaka na dhehebu lake, basi muhurumie tu. Madhehebu yalikuwepo tangu zamani. Sasa hawa Masadukayo hao wenyewe walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa hadithi imefanya nini? Imeisha, hakuna maisha baada ya hapo. Kwa hiyo ndio akamwendea Yesu sasa akajua, wewe unaamini kwamba kuna maisha baada ya hapo? Akasema na ametoa mifano ya kina Lazaro ile na nini na nini na nini. Sasa akasema haya. Sisi kwetu sasa kulikuwa na ndugu mmoja ambaye alioa. Yule ndugu alipooa akafa hajapata uzao kwa yule mwanamke. Kwa taratibu zao wanamchukua ndugu yake, anarithi yule mama mjane ili apate mtoto. Na wa pili naye kama kuna maisha baada ya hapo, naye kabla hajapata mtoto yule mama akafa. Akaja watatu naye akafa, akaja wanne mpaka watano mpaka wa saba akafa. Hawajampa uzao ndugu wa yule marehemu wa kwanza. Sasa wanamuuliza Yesu kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Akamwambia sasa, hebu tuambie, kama unasema kuna maisha baada ya hapa, sasa huko unakosema kuna maisha mengine huko, huyu mama mjane akifa huko atakuja kuwa mume wake atakuwa nani? Yaani wakaona na wenyewe hapo ndio wamejikunja. Sasa ndio Yesu anawajibu katika mstari wa 29 kwamba nyie hamjui maandiko, maana walikuwa hawayaruhusu yakae ndani mwao. Maana maandiko yakikaa ndani yako, unapoendelea kuyatafakari, Roho Mtakatifu anaendelea kukupa ufahamu wa kuyaelewa kwa undani, kuyaelewa kwa upana, na ufahamu wako wa kiroho unafanya nini? Unakuwa na unaongezeka, na uelewa mambo ya Mungu pia unaongezeka. Sasa Yesu akasema nyie mnapotea maana mjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kule watu kule wanakuwa kama malaika, kule hakuna mtu mume wala hakuna mtu mke. Na naliwaambia tena na maisha ya kule tena watu wanaoaga. Haya mambo ya jinsia yanatusaidia maisha hapa ili yaende. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya jinsia yanatusaidia maisha hapa ili yafanye nini? Ili yaende. Jambo la pili, Mungu anatumia hiyo kwa ajili ya kuongeza nini? Idadi ya watu. Kule mbinguni Mungu anaja kuongeza. Na kule tutaishi kama malaika. Ndio anawajibu hapo. Mnapotea kwa sababu ndio maandiko wala uwezo wa Mungu. Na mtu hawezi kuyajua maandiko kama hayakai ndani yake. Na alafu akawa anayatafakari kama Musa anavyomwambia Yoshua. Mseme amina. Jamani, mseme amina. Kwa hiyo kuna kupotea mtu usiporuhusu maandiko, neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Lakini pia kuna kufa. Mtu usipoliruhusu neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi, kuna kufa kiroho, lakini pia kuna kufa kimwili.